Ladies and gentlemen, wakati William Samoei Ruto alikuwa anaenda kule Nyanza, sikuona na macho, ama ukiona pia unaweza niambia, hakuita governors, the six governors kutoka huko, that is Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay, Siaya and Kisumu. Hakuita hao viongozi ama hao governors, hakuwaita State House. William Ruto akiwa Northeastern hakuita wale magovernors State House. Ruto akiwa Coast kwa tour yake hiyo ya development hakuita magovernors wa Coast ili waende State House. Why do you think hii wakati Ruto anataka kuenda Mount Kenya next week anaita magovernors kutoka eneo hilo ili waende State House? Why? That is what I want to discuss right now, and I want to tell you the reason why William Ruto akaita hao magovernors wote waende State House while other regions akuita governors wao waende State House. Ladies and gentlemen, I'm requesting you, before you watch this particular video, I'm requesting you to subscribe my channel for more updates daily. Ladies and gentlemen, here are some of the reasons why William Ruto must just call those particular governors first before he made any attempt of flying. Number one, as you all know, Mount Kenya is not with William Ruto. So he must call them and give them specifically and trap them or tell them that I'm going to do this and this and that. Ukikosa kufanya ni sauri yako. Another thing why William Ruto anaita governors kutoka Mount Kenya ni amejua ground haiko na yeye, na anajua vizuri anataka kudestroy Mount Kenya, and anataka kudestroy Mount Kenya aje? Through those leaders. Leaders yoyote, hata kama wewe ni MP, minister ama governor, ukionekana na Ruto State House, it is a clear indication that hautapigiwa kura again in 2027. So the faces muliona akiwa na William Ruto State House kutoka Mlima Kenya, those faces will not be re-elected again, ladies and gentlemen. And that is the aim of William Ruto, kuchukua watu sap-sap arudishe nyumbani. Hiyo ndio aim yake ya kuita hao viongozi State House ili ionekane wamesaliti Rigathi Gachagua na watu wao. Kama ingekuwa fair, then angeita tena other regions governors ili waende State House wapange miradi ya serikali. So the main aim why William Ruto called governors kutoka Mount Kenya ni kumaliza wao kisiasa. People like Wamatangi will not be re-elected in Kiambu County. Muliona kama governor wa Nyeri Mutahi Kahiga hakuattend hiyo event, ako na nia ya kuendeleza siasa yake Mount Kenya. Wale wote wameenda, kama ingekuwa mzuri hiyo mkutano ingekuwa private ama ingekuwa kwa simu ama negotiation kwa WhatsApp. Kwa nini walienda physically? Ama kwa nini William Ruto aliwaita physically? Ni kumaliza wao viongozi kisiasa. Nia ya William Ruto kubwa in Mount Kenya sio development. Juu development anafaa apeleke bila hata kuinquire. Kwa sababu gani? Everybody in this country is paying tax. The moment unalipa tax, region mahali unatoka inafaa ipate development hata kama mmecollide na sitting president. Another thing why William Ruto aliita governors kutoka Mlima Kenya ili waende wazungumze ni Kupanga vile William Ruto atapata hata kura 1 million kutoka Mlima Kenya. So kuna wale governors kutoka Mount Kenya wata sympathize na William Ruto, lakini it is a clear indications that hata hawatawahi chaguliwa tena kule Mount Kenya. That is why William Ruto ameamua na makafanya juu chini aite viongozi kutoka Mlima Kenya. Another thing, alikuwa anataka kushow Rigathi Gachagua kwamba yeye sio kingpin wa huko. Yeye sio kingpin wa huko. Alikuwa anataka kuonyesha Rigathi Gachagua hivyo kwa sababu ameorder au governors wote waende State House. Na mkiona hizo picha za governors kutoka Mlima Kenya, they are not happy. They are just there. Wako tu hapo. They are not happy with what William Ruto is doing. Kwa sababu they have fixed mind that when it comes 2027 hakuna mahali watapata kura. Kwa sababu gani? Ground is not good with William Ruto in that region. Na siasa ya Kenya inapigwa na regions. Hii region inasema hivi, ile pia inasema hivyo. Ladies and gentlemen, with those few remarks, that is what I have for now.